Habari zenu wapendwa wangu, ni kwa mara nyingine tena, karibuni katika kipindi changu. Kama wewe ndo mgeni, ndo mara yako ya kwanza kabisa kufungua video zangu, basi usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare. Leo nimekuja na mada ambayo inahusu ndoto za kuona matunda. Upo katika ndoto lakini unayaona matunda. Lakini hatuwezi kujua ndoto yako inamaanisha nini mpaka pale ambapo tutajua uliona nini na ulifanya nini na matunda gani, aina gani ya matunda ambayo uliyaona na ulikuwa unafanya nini, kama ilikuwa kwenye mti, kama ilikuwa chini, kama ilikuwa mezani, ndipo tutajua tafsiri ndoto yako inahusu nini. Kwa hiyo ukiwa na mimi hapa basi utaweza kujifunza au utaweza kujua ulikuwa unapewa taarifa gani. Nimekwisha kutafsiri ndoto nyingi sana, na katika hizo ndoto basi nikasema ndoto tunapewa ndoto ili kuweza kupata ujumbe wa kitu fulani. Kwa hiyo ukiwa unapata ndoto usipende kuzipuuzia, ni vizuri kama utatafuta tafsiri zake ili uweze kujua ujumbe wako, unapewa ujumbe gani hapo mbele. Na tutaanza kama ifuatavyo. Kama utaota unakula matunda, yaani katika njozi yako unakula matunda, basi inawakilisha ustawi utakuja katika maisha yako na afya itakuwa bora, afya yako itaboreshwa sana. Lakini tena mpendo wangu, kama ni mgonjwa, uko katika hali ya ugonjwa, ukaota unakula matunda, basi hiyo ni ishara kwamba utapona, ni ishara ya uponyaji. Kama ulikuwa unaumwa na ukaota kwamba unakula matunda, basi hiyo ni ishara ya uponyaji. Lakini tena kuota unaning'inia kwenye mti wa matunda, basi tarajia mapato makubwa sana kwa siku za usoni. Na pia tena kuota matunda yaliyoharibika katika ndoto, hii inamaanisha hasira ya mtu mwingine kwako. Kwa hiyo ukiona matunda yameharibika, basi ujue mtu wa karibu yako basi ana hasira na wewe. Ikiwa uliota matunda yaliyokaushwa, basi haufurahii na mume wako au mke wako, au haufurahii kuwa na mwenza wako. Ikiwa matunda yaliyokatwakatwa, endapo kwenye ndoto yako sasa unaona matunda yamekatwakatwa, basi hii ni ishara mbaya na inamaanisha upotezaji wa kitu au utapata hasara katika jambo fulani. Lakini tena kuota unapewa kikapu cha matunda, yaani katika njozi yako unaota unapewa kikapu cha matunda, hii ni ishara ya ugomvi na utapata udanganyifu, kuna mtu atakufanyia udanganyifu. Endapo tena utaota matunda yaliyoiva sana, hii inamaanisha furaha katika mambo mbalimbali, mapenzi na afya bora. Lakini kuona matunda makubwa katika ndoto, yani katika njozi yako unaona matunda makubwa sana, matunda makubwa kupitiliza, basi hii inakupa ishara kwamba utapata bahati nzuri na mafanikio ya kupendeza. Lakini kununua matunda mazuri katika ndoto, basi hii ni ishara ya upatikanaji wa faida. Lakini tena mpendo wangu, kuchukua matunda katika mti, basi inakupa ishara ya mafanikio na malipo katika siku za usoni. Lakini tena ukiota unayaosha matunda katika njozi yako, wewe ndo muhusika ambaye unayaosha matunda, basi unakupa ishara ya michezo ya upendo na furaha maishani. Lakini ikiwa tena matunda yapo kwenye meza, basi inakupa ishara ya kukamilika kwa mafanikio ya mpango au makubaliano. Lakini kuona matunda mengi sana katika ndoto, basi hiyo inakupa ishara ya bahati yako itaongezeka. Pia utaingia kwenye ndoa ya mafanikio na kuanzisha furaha na familia yenye Upendo na amani. Lakini kuota matunda ya kijani kibichi, basi hii inakupa ishara kwamba unangojea juhudi za bure na vitendo visivyo na mawazo. Lakini tena kuota ndoto ambapo ulinunua au kuuza matunda, hii inamaanisha kwamba utapata mkataba mkubwa lakini usio muhimu maishani mwako. Kwa utapata mkataba mkubwa sana lakini hautokuwa na umuhimu. Kuota unakula machungwa, hii ni ishara ya wakati mzuri sana maishani. Kuota unakula zabibu, basi inakupa ishara ya likizo ya furaha na starehe. Kuota unakula pears, hii ni ishara ya mwaliko usiotarajia. Lakini tena kuota unakula limao inaashiria mapambano. Lakini kuota matunda yenye rangi nyekundu inakupa ishara ya ushirikiano kwa mwanamke, unaahidi ujauzito wa haraka. Kwa hiyo kama wewe ni mwanamke ukaota matunda yenye rangi nyekundu na haujapata ujauzito kwa muda mrefu, basi nakuahidi utapata ujauzito wa haraka. Basi wapendwa wangu, leo ilikuwa ni kuhusu mada ya kuona matunda katika ndoto katika hali mbalimbali. Ili kuendelea kupata vipindi vyangu kwa wakati, usisahau kubonyeza alama neno subscribe kama bado hujasubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kuendelea kupata mambo mazuri kupitia chaneli yangu. Sasa tena sitopoa, sitochoka kukuletea mambo mazuri, na usipoe, usichoke kuendelea kunitembelea, na nakuahidi nitakuletea vitu vizuri zaidi ya hivi karibuni. Na asanteni sana kwa kuendelea kunitembelea na kuendelea kusikiliza vipindi vyangu.